Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayuha almuslimuna alabrar, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninyi wateule mlioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kudiriki funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ninyi vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo ambayo yameanza kuzagaa kwa kasi na hayakuwepo zama za mtume wa umma wala zama za masahaba wala matabi'i wala matabiina wala maaima, ni gonjwa miongoni mwa magonjwa yatakayotuingiza motoni. Allah atuweke mbali na moto wa Jahannam. Gonjwa hilo ni gonjwa la kudhaniana dhana mbaya. Fakam sujinat min ashkhas bisababihi suu dhanni. Hivi ni watu wangapi wako jela wamehukumiwa vifungo, sababu kubwa ni kuwadhania dhana mbaya. Wakam tuliqat min zawjati bisababihi suu dhanni. Hivi ni wanawake wangapi wamepewa talaka na wameachana na waume zao, sababu tu ni hili gonjwa la kudhaniana dhana mbaya. Wakam furiqat min ahbabi bisababihi suu dhanni. Ni wapenzi wangapi wamepeana migongo, wamegombana, wamehasimiana, sababu tu ni dhana mbaya. Suu dhanni maashira al-ahbab yuaddi ila al-khusumat wa yukaddiru al-bal wa yut'ibu al-jasad wa ahyanan ma'a al-asaf ash-shadid dakhala baina al-ulama. Dhana mbaya, enyi abiria wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hupelekea watu kwenye ugomvi na kukata udugu, na huharibu akili na mawazo ya watu. Lakini jambo baya zaidi linaloumiza ni kwamba dhana mbaya imekwisha ingia mpaka kwenye nyoyo za wanavyuoni ambao wao wamekabidhiwa kitabu.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitahadharisha dhana mbaya. Kadhalika wanahana anha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ashadda nahi. Dhana mbaya ameikataza Allah ndani ya kitabu chake kitakatifu. Kisha akaja Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama akakataza dhana mbaya katazo kali sana. Haithu yaqulu al-Maula tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu utakasifu na utukufu ni wake, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmun. Mwenyezi Mungu anaanza na yau, ni harfu nidaa. Wanaokusudiwa hapa ni kina nani? Ninyi waumini. Ya ayyuhalladhina amanu nidaun muhabbibu lirrahmani, eninyi mulioamini, ni wito unaompendeza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ya ayyuhalladhina amanu nidaun yuharrikul wijdani, ninyi mulioamini, ni wito unaotikisa hisia. Lianna Allaha huna yukhatibu ahla al-imani, kwa sababu wanaokusudiwa katika wito huu ni wale waliomwamini Allah kwamba ndiye Mola wetu na Uislamu ni dini yetu na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ni mtume wetu. Kwa hiyo wito huo unapokuwa unatoka kwa muumba wa mbingu na ardhi, Allah ambaye amekupa nafasi ya kusaumu kwa mara nyingine mwaka huu, tumewazika wengi hawakupata fursa. Allah ambaye amekupa fursa ya kuhudhuria sala ya Isha na tarawehe katika wakati ambamo ndugu zetu wako hospitali hawajua kuingia na kutoka, ni lazima kwetu sisi waumini tuusikilize wito huu kwa masikio yaliyokuwa mapana. Ya ayyuhalladhina amanu, ninyi mulioamini, ijtanibu kathiran minadhanni, jiwekeni mbali sana, jiwekeni mbali sana na kudhaniana dhana mbaya. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baadhi ya dhana ni madhambi. Anaitoa nafasi kwa wewe muumini kuiweka mbali dhana ya kumdhania ndugu yako dhana mbaya na kuipokea dhana nyingine isiyokuwa ya madhambi ya kumdhania ndugu yako dhana iliyokuwa nzuri. Na ndiyo maana Al-Imamu Ibn Kathir rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a alipata kusema adhannu dhannani, dhana ni dhana mbili tu, ihdahuma ithmun, moja ni madhambi, wal akharu laisa biithmin, na nyingine si madhambi.
Ile yenye madhambi ni ile ambayo unamdhania mtu kisha unakwenda unaisema kwa watu, na ile isiyokuwa ya madhambi ni ile ambayo unamdhania mtu lakini unayaweka moyoni. Ijtanibu kathiran minadhanni, jiwekeni mbali na dhana mbaya. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Kisha Mwenyezi Mungu akatukataza kupeleleza maneno ya watu na habari za watu. Unakwenda kwenye kundi la watu wamekaa kijiweni, unaanza mwenyewe, hal raaita fulanan yafalu kadha, jamani, hivi mumemuona yule bwana fulani akifanya hivi? Oh, hal sami'ta annahu yafalu kadha, mumepata kumsikia ya kwamba anafanya hivi? Wa hal dhanantum bi annahu qad yafalu kadha, hivi mungedhanie ya kwamba huyu bwana kweli aweza kuyafanya haya? Wewe unaanzisha ugomvi baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana al-Imamu al-Ghazali rahimahullahu rahmatan wasi'an alisikika akisema, vyovyote vile, mahma raaita insanan yusiu dhanna binnasi talaban liluyubi fa'lam annahu khabithun fil batini wa innama yara ghayruhu min haythu huwa. Vyovyote vile utakavyomuona mtu anawadhania watu dhana mbaya, mtu anakaa anawadhania watu dhana mbaya, kisha anaisambaza ile dhana kwa watu, basi mtu huyo mtazameni vizuri, aweza kuwa yeye ndiye mchafu. Sasa adhani ya kwamba watu wanafanya uchafu kama anavyofanya yeye. Eninyi vipenzi vya Mtume Muhammad, yule mkeo uliyempa talaka kwa kumdhania dhana mbaya, wewe masha Allah ni mweusi, ndiyo rangi Allah amekupa, na yeye ana rangi ya kahawia, lakini amemzaa mtoto mwenye rangi nyeupe. Ukamdhania huyu amezini na ameniletea mtoto, umempa talaka, yupo nyumbani kwao anazini apate chakula. Dhambi na wewe unazipata. Ndugu yangu Muislamu, hawezi akakudhania dhana mbaya Daktari Muhimbili, hawezi akakudhania dhana mbaya injinia anayejenga madaraja, na wewe ni shehe, na wewe ni imamu. Hawezi akakudhania dhana mbaya pilot anayeendesha ndege toka Dubai kwenda Frankfurt, na wewe ni imamu unasalisha msikitini. Atakaye kudhania dhana mbaya na kukusema vibaya na kukuharibia kibarua chako kwa bosi wako ni imamu, ndugu yako, mwala naye, mwacheka naye. Huyu ndiye atakaye kudhania dhana mbaya ili kesho aje aichukue nafasi yako, na malengo yake ni hayo. Ukimkuta shekhe anadhaniwa dhana mbaya, wanaomdhania vibaya ni mashehe wenzake. Na ukimkuta daktari anadhaniwa dhana mbaya, wanaomdhania dhana mbaya ni madaktari wenzake. Hapa ndipo Mtume wa umma akaja akasema sallallahu alayhi wasallama, iyyakum wadhanna, jitahadharini, ole wenu na kudhaniana dhana mbaya. Iyakum kalimatu tahdhir, neno iyakum ni neno la katazo, ni neno la kumtahadharisha mtu. Jamani, ole wenu na kudhaniana dhana mbaya. Hakika dhana mbaya Ni urongo wa wazi, ni urongo wa wazi. Vipenzi vya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, baba mmoja maisha mjini yalimpiga yeye na watoto watatu wakahamia shambani, lakini mkewe alikuwa na mimba kubwa. Machungu yalipompata akawaambia watoto, ni usiku, kuna chakula kidogo kuleni, mimi namchukua mama yenu na baskeli nampeleka hospitali. Akenda naye hospitali mke wake. Raha iliyoje mume kumpeleka mkeo hospitali wakati wa kujifungua, huku ukienda unamtania, unamchekesha, kumpunguzia maumivu yale ya machungu ya uzazi. Alipofika hospitali, daktari akamwambia, ndugu yangu, nisikudanganye, mkeo atajifungua kwa operesheni na tumebakiwa na masaa 6 tu. Sasa unatakiwa ulipe kiasi kadhaa ili tumfanyie operesheni. Mwanamume hana pesa, anamiliki baskeli na kile kijinyumba chake cha nyasi shambani mwake. Akatoka akasema, nakwenda kutafuta pesa, lakini nakuomba dokta, mfanyie mke wangu operesheni, baada ya masaa 4 nitakuwa nimerudi tayari. Akaondoka. Siku ya kwanza hakurudi, wiki ya pili hakurudi, wiki ya tatu hakurudi, wiki ya nne hakuja, mwezi hakuja. Manesi wanaanza kuzungumza, wanamfuata yule mama, yuko na kitoto kichanga. Unamuona mme wako? Hii ndo tabia ya wanamume. Wanamume wote duniani wamezaliwa na mama mmoja. Wanamume wote duniani ni waongo. Wanamume wote duniani ni matapeli. Dokta, tuchange pesa huyu mama atoke. Wakamchangia pesa, gari la hospitali likamchukua likampeleka nyumbani. Gari limesimama, ile kufuli alivyoiacha amefunga yule mume pale nje, ndivyo ilivyo. Yule mama akatoka, wakaja watu wakabomoa mlango, anaingia ndani, anawakuta watoto wote watatu wamekwisha oza, wamekufa, ni funza ndizo zinatembea tu ndani ya nyumba. Yule mama hakuweza kuvumilia, naye akaanguka chini akakata roho. Manesi wengine wamebaki kwenye gari na kile kitoto, mbona amechelewa? Wakatoka haraka sana kuingia ndani, wanakuta wale watoto wameoza, hawajui mkubwa nani, mdogo ni nani. Wakamchukua yule mama, weka vipimo, amekwisha fariki. Jamani, tumpeleke polisi. Kwenda polisi, polisi ikawaambia hivi, tukienda kule hospitali yule mume wake mwaweza mkamtambua, acha twende mochwari kwanza tutazame, tukikosa huko tutakwenda gereza moja hadi jingine. Wale manesi wakasema twamjua, alivaa suruali nyeupe na shati la drafti, twamjua sisi, amekaa na sisi kwa muda. Walipokwenda mochwari kufungua friji ya kwanza, manesi wakasema a, ndiye huyu, ndiye huyu. Ya Allah. Polisi akawambia huyu bwana alitoka na baskeli yake, kakutana na watu, amewehuka, analia barabarani. Wale watu wakamwambia, ndugu yetu, taratibu, barabara ni kubwa, malori yanapita kwa kasi, taratibu. Akalia, jamani, ninakwenda kuhangaika, wapi nitaweka poni baskeli yangu hii nipate pesa kidogo? Nani atakayekubali kunipa pesa kidogo? Alipovuka barabara akagongwa na lori akafa. Tazama, binadamu wanasema maneno mabaya, wanamdhania vibaya hata mtu ambaye tayari ni maiti, amekwisha kufa.